Baby usiniache.
Mchekeshaji maarufu wa kipindi cha The Comedy cha East Africa Television Masawe Mtata ametoa video ya wimbo wake mpya Nipe Kidogo alomshirikisha mwimbaji Sauti ya Radi na msanii wa muziki wa kizazi kipya PNC. Kupitia mahojiano maalum na E-newz, Masawe ameitonya E-newz kuhusu staili yake mpya uimbaji na mipangilio yake ya kutoa nyimbo pamoja na kazi zake za filamu ambazo zitakuwa nje ya kundi lake.
Hii style inaitwa pikipiki, ngoja nikupe tena.
Baby, mama, usiniache sweetie.
Hapo ndo ngoma imekolea hapo. Yaani hapo ndo kama unashuka pale Kigogo, roundabout inabidi uwe makini. Da, kusema kweli tuliungana mimi na mwanangu anaitwa Mudi, tukakaa chini kusema kwa nini tusifanye hii video. Basi idea ikaja pale studio ambapo nafanya kazi AIDS Records. Kweli ikaja, sasa tunafanya nyimbo gani? Kafikia bwana bi tufanye mchiriku. Ndo nikatengeneza ngoma moja inaitwa Nipe Kidogo Nichangamshe Damu.
Baby achana nao.
Rafiki yangu mpendwa,
Msanii Mwanaisha Abdalla maarufu kama Nyota Ndogo yupo katika majonzi na maombolezo mazito hasa baada ya kumpoteza baba yake mzazi ambaye alifariki dunia huko jijini Tanga nchini Tanzania mapema jana. Baba wa msanii huyo amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na maradhi mbalimbali kwa muda mrefu akiwa nyumbani kwake huko Muheza ambapo amekuwa akiishi. Taratibu za maziko zinaendelea na mzee huyo anatarajiwa kuzikwa kesho jioni huko huko nyumbani kwake Tanga. E-newz inampatia pole msanii huyu katika wakati huu mgumu kwake, hasa ikizingatiwa kuwa hivi karibuni alipatwa na mkasa wa kuunguliwa moto kwa nyumba yake iliyopo huko Mombasa nchini Kenya.
Atakuja kati yetu.
Wanamuziki wa kike waliopo juu kabisa katika orodha wanaofanya vizuri katika muziki nchini Uganda, Juliana Kanyomozi pamoja na Irene Namubiru ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja miaka 10 iliyopita, wametangaza nia yao ya kutaka kurudi kufanya muziki tena pamoja. Juliana aliibua taarifa hizi kwa mara ya kwanza hivi karibuni alipokuwa katika onyesho katika tamasha la East African Carnival lililoandaliwa na Bebe Cool, ambapo alitangaza kufungua ukurasa mpya na Irene ambaye ni dadake kimuziki. Kwa upande wa Irene ambaye hivi karibuni amesafiri kuelekea Ufaransa kuangalia familia yake, amethibitisha ukweli wa taarifa hizi na kukatisha hisia kuwa swala hili huenda likawa ni moja wa uvumi kama mbinu ambazo nyota hawa wamekuwa wakitumia kuvuta hisia za mashabiki wa muziki. Marc Anthony hatimaye ameamua kushughulikia nyaraka za kukamilisha talaka yake na mwanamama Jennifer Lopez huko Marekani, huku akiweka wazi kutaka ushirikiano wa malezi ya watoto wao mapacha Max pamoja na Im. Wawili hawa walitangaza kutengana kwao mapema mwezi Julai mwaka jana, lakini hawakuendeleza taratibu rasmi za kutengana kwao mahakamani hadi hivi karibuni baada ya kusemekana kuwa Anthony ameonyeshwa kuumizwa zaidi na ukaribu ambao umezidi kipimo baina ya mpenzi mpya wa Lopez, Casper Smart, kwa watoto wake. Lopez pamoja na Marc sasa wamebakia na uhusiano wa kikazi tu na wanatarajia pia kupanda tena katika jukwaa moja katika tamasha linalojulikana kama Q Viva mwezi Mei tarehe 26 huko Las Vegas, Marekani. Lopez siku hadi siku anaonyesha kufurahia maisha yake mapya nje ya ndoa akiwa na Casper Smart, ambapo kwa upande wake Marc Anthony naye ameamua kujituliza kwa mwanamitindo Shannon De Lima. Walianza naye mahusiano mwezi Januari mwaka huu. Ama kweli mapenzi ni sumu.
Nivute kwako, niwe wako milele, nivute kwako, nivute baby. Naitwa Dina au mkali wao, unaangalia E-newz na Dominic Nyalifa.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Unaangalia EastAfricaTV. Kwa kweli sina la kusema, maana watu wengi wanatuma video hala 5 zao zinapendeza sana, na hapa big up. Hem, tucheki leo hii kuna mshikaji gani ambaye anajifagilia kupitia E-newz.
Oh, quick Mtukutu in the house, the one and only. You check new E-newz, man. Niko na mchezo wangu Vidaro Baro aka King Mswati.
Yeah, Vidaro Baro na wakilisha nitandika in the house aka King Mswati. Ila usikae kuangalia TV nyingine, angalia E-newz.
Mule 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 Mule.
mule mule.
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.